Haleluya, haleluya. Ninakualika tena jioni hii ya leo. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa, ametujalia uzima na afya njema. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu ambaye ametupa afya na uzima huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tupate dakika kadhaa za tafakari ya neno la Mungu, lakini tupate dakika kadhaa pia za kwenda mbele za Bwana kwa kuomba au kwa maombi. Tunazungumza na tunajifunza juu ya imani yenye nguvu. Hilo ndilo jambo ambalo tunatembea nalo, lakini sasa tunaangalia faida ya kuwa na imani yenye nguvu. Faida ya kuwa na imani yenye nguvu. Na jambo ambalo natamani uendelee kulikumbuka daima kwamba dunia na watu wanahitaji matokeo. Mahali popote pale unaposimama lazima ufahamu hilo kwamba maabudu ya kwako katika kuabudu, tunatarajia, tunatamani tuone kuna jambo fulani limetokea. Tunazungumza jambo hili kutokea kwenye pointi yetu ya kwanza ambayo bado tunayo, kwamba imani yenye nguvu inasababisha matokeo makubwa. Kwamba yoyote yule aliye na imani yenye nguvu, maisha yake yamejaa matokeo, maabudu yake yamejaa matokeo makubwa, maombi yake yamejaa matokeo makubwa, uimbaji wake umejaa matokeo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu kimsingi imani yenye nguvu inapelekea kuwe na matokeo, kuwe na matokeo. Maana yake yeye ambaye ana imani, maisha yake yamejaa matokeo, kwa sababu imani iliyo ndani ya moyo wa mtu, hiyo ndiyo inayofanya, inayosababisha, inayopelekea kuwe na jambo fulani linalotokea. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hakuna njia nyingine inayotuunganisha sisi na Mungu ila ni imani. Hakuna namna nyingine inayotuunganisha sisi na Mungu nje ya imani. Kweli maombi yanatakiwa, lakini maombi yanatakiwa yaambatane na imani. Kweli sadaka inatakiwa, lakini sadaka inatakiwa iambatane na imani. Maombi unayoomba pasipo imani ni kazi bure kwa Mungu. Kutoa unakotoa kwa sababu ya mazoea au utaratibu ambao umeuona kwenye maisha ya watu havitakusaidia. Lazima imani Ihusike, kwa sababu imani ndiyo inayotupa kuhusiana na Mungu. Hatuhusiani na Mungu kwa sadaka peke yake. Kweli sadaka ni ya muhimu. Hatuhusiani na Mungu kwa maombi peke yake. Kweli maombi ni ya muhimu. Lakini kinachojenga mahusiano yetu na Mungu ni imani tulizo nazo ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo hata Mungu kututendea, anatutendea sawasawa na imani tulizo nazo kwake. Kwa hiyo ukiona mahali pana matokeo fulani, lazima ujue ya kwamba imani imehusika. Ukiona mahali kuna jambo la kimungu limefanyika, kuna muujiza umetendeka, lazima ufahamu, lazima uelewe kwamba imani imehusika. Haiwezekani ukawa na imani usiwe mtakatifu. Inakukatalia. Yoyote aliye na imani ya kumwamini Mungu anao utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu imani inamfundisha kuwa mtakatifu kwa Mungu. Hauwezi ukasema unamwamini Mungu, unampenda Mungu, alafu maisha yako sio ya utakatifu. Yoyote yule aliyekuwa na imani kwenye Biblia ya kumwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, maisha yake yalikuwa yamejaa utakatifu. Haijalishi Mungu hajajifunua kwake, lakini maisha yake yalikuwa yamejaa utakatifu. Biblia inasema tunatakiwa kuwa watakatifu kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa sababu unamwamini Mungu, imani itakukatalia baadhi ya vitu. Imani itakuzuia usifanye baadhi ya vitu, imani ulio nayo. Tuliona imani ya Kornelio namna ilivyokuwa ikimzuia kusimama katika njia zisizo za haki. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema Kornelio alikuwa mtu mtaua, mchaji wa Mungu. Utaua na uchaji wa Mungu aliupata kwa sababu ya ile imani aliyokuwa nayo moyoni mwake. Kwa hiyo ile imani iliyokuwa moyoni mwake ndiyo iliyomfanya awe na utaua, awe na uchaji. Jambo la muhimu, Mungu anatafuta watu ambao atawapa nafasi za wao kukaa mahali ambapo hao watu watakuwa mikono ya Mungu, hao watu watakuwa miguu ya Mungu, hao watu watakuwa kinywa cha Mungu. Mungu anatafuta hao watu ambao wanamwamini, watakaosimama katika nafasi kwa usafi wa mioyo. Hauwezi kuniambia una imani na maisha yako yamejaa makando kando. Hauwezi ukaniambia una imani maisha yako yamejaa dhambi. Hauwezi ukaniambia una imani maisha yako yamejaa ushuhuda mbaya. Haiwezekani. Biblia inasema yule mke wa Potifa akaenda kwa Yusufu, anamwambia Yusufu, lala na mimi, lala na mimi. Lakini Yusufu anaelewa kabisa ya kwamba jambo hili ni chukizo kwa Bwana, na imani iliyo ndani ya moyo wake inamkatalia kwamba hauwezi ukaambatana na Bwana ukayafanya yaliyo machukizo. Inamkatalia. Yusufu akakataa. Halikuwa jambo la siku moja, akakataa mpaka ikabidi huyu mama atengeneze hila. Yusufu anasema, bora nitolewe kwenye hii nafasi, lakini imani yangu kwa Bwana.
Wanaona ni afadhali nikaipoteza nafasi hii, lakini sio kushiriki dhambi hii. Ni afadhali nikakosa fedha hii kuliko kushiriki dhambi hii. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo, watu ambao hawatanunulika kwa fedha. Mungu anatafuta mabinti wa aina hiyo ambao hawatadanganyika na fedha za watu. Watakubali kujitunza, maana wanajua ya kwamba Mungu atanipa mme. Watakubali kujitunza kwa sababu wanajua ya kwamba hata kama ni fukara namna hii, najua Mungu ataniinua, najua Mungu atanipa mke. Hawatakubali kulelewa. Wanajua Mungu ndiye mlezi wangu. Hawezi kuwa na imani iliyo thabiti maisha yako yakawa yamejaa makando kando, ili jambo haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumuuliza jirani yako, ushuhuda wako ukoje? Muulize tena, ushuhuda wako ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Okay, sawa. Tulizungumza kwamba imani yenye nguvu inasababisha matokeo makubwa. Faida ya kuwa na imani, imani yenye nguvu inaleta matokeo makubwa. Lakini tunaangalia mifano ya watu ambao walikuwa na imani wakasimama kwa imani na vitu fulani vikafanyika. Labda leo tuangalie mifano miwili. Tuangalie mifano miwili afu tupate nafasi ya kwenda kuomba. Kwa wale wanaoandika, andika imani ya Dorcas. Imani ya Dorcas ilivyoleta matokeo makubwa kwenye maisha yake. Imani ya Dorcas ilivyoleta matokeo makubwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, tuanze na mstari wa 36. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 36. Tuanze na mstari wa 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Mstari wa 37. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua, akaketi. Akampa mkono, akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Akamweka mbele yao hali yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Nataka nizungumze tu mambo mawili kwenye mfano huu. Mambo mawili kwenye mfano huu.
Biblia inamtaja Dorcas na stori yake inaanzia hapo ilipoanzia, haianzii kwingine. Lakini kwenye kisa hiki tunaanza kuonyeshwa tu ni ugonjwa wa Dorcas, kaugua. Baada ya huyu mtu akafa. Alipokufa, hawa waliosalia hai wakasema huyu mtu hakutakiwa kufa. Huyu mtu hakutakiwa kufa. Sijajua kama kuna watu nje na ndugu zako wanaokutakia uendelee kuishi. Sijajua. Lakini hawa wajane na watakatifu ambao walikuwepo wakati huo wakasema huyu mtu hatakiwi kufa. Biblia inasema wakatuma watu waende kwa Petro. Walipofika kwa Petro wakamwambia usikawie kuja kwetu. Petro alipofika hawakumweleza maneno, walimuonyesha kazi ya Dorcas au Tabitha aliyokuwa akiifanya. Na Biblia inasema Petro alipoona vile akamwambia tokeni nje, akabaki peke yake. Maana yake alielewa hawa watu wanataka nini. Kwenye mambo mawili ambayo nataka niyazungumze hapa, kwamba imani yenye nguvu inamsukuma mtu kwenye kutenda matendo mema hata kama hapati malipo. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie hili. Imani yenye nguvu inamsukuma mtu kutenda matendo mema hata kama hapati malipo. Tunapata shida sana leo hii kwa sababu kila mtu anahitaji malipo kutokana na matendo yake. Yaani ili afanye vizuri anaangalia malipo au fidia ya kile ambacho anakifanya, kwamba ninanufaika vipi na hili ambalo ninalolifanya. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba Dorcas kabla hajafa, mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema kiasi kwamba hata wanaomzunguka hawatamani kumkosa, kiasi kwamba wale ambao anafanya nao kazi, anatembea nao, hawatamani kumkosa. Sasa uelewe kwamba haiwezekani mtu akatenda matendo mema kama hana imani. Manake Dorcas ndani ya moyo wake alikuwa na imani, na ndio maana alidumu katika kutenda matendo mema. Sio kwamba kufanyiwa mabaya, alifanyiwa mabaya, lakini imani iliyokuwa ndani yake iliendelea kumsukuma ili aendelee kutenda matendo mema. Biblia inasema ya kwamba tena usichoke katika kutenda matendo mema. Kwa nini? Kwa sababu utavuna kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye imani kubwa ndani yake anapanda miti mingi, anapanda miti mingi. Hatarajii yeye kukaa kwenye vivuli vya hivyo miti, hatarajii.
Yeye kula matunda ya hiyo miti aliyopanda. Ila anapanda kwa sababu anajua ya kwamba kuna watu ambao watakuja kukaa kwenye hivi vivuli, watakuja kula matunda ya hii miti. Kwa hiyo mimi napanda kwa sababu najua hata kama sipo matunda yatapatikana. Na yeye anaelewa kwamba kuna mahali nitapita, kuna mtu alipanda mti, takaa kwenye kile kivuli. Mtu aliye na imani dhaifu ni mtu ambaye anawaza hivi, namsaidia huyu ili na yeye anisaidie, namshika mkono huyu ili na yeye anishike mkono. Huyo ni mtu aliye na imani dhaifu. Lakini Dorcas, maandiko anasema alikuwa amejaa matendo mema. Kwa lugha nyingine naweza nikakwambia kwamba maisha ya Dorcas yalikuwa yamejaa imani kiasi kwamba angalii mazingira, kiasi kwamba angalii changamoto, anachoangalia lile lililo ndani yake analitimiza, lile ambalo Mungu amempa kulifanya analitimiza. Ukiona unapata shida kutimiza cha Mungu, maana yake kuna changamoto kwenye imani. Ukiona unapata shida kuyatenda yale makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameyaweka ndani yako, kuna shida kwenye imani. Lakini mwenye imani hana kusita ndani yake, hawezi akasita. Kwa hiyo imani si tu kwamba inaambatana na utakatifu, imani inaambatana na matendo mema pia. Imani inakupa kutenda matendo mema. Lakini jambo la pili, Biblia inasema maisha ya Dorcas yalikuwa yamejaa kujitoa au sadaka. Sasa hiki ndicho ninachotaka kukizungumza hapa. Wewe nikwambie, kilichofanya Dorcas afufuliwe ni sadaka alizokuwa anaziachilia kwa Mungu kwa imani. Labda mimi niwaulize, kwani Petro alimuonyesha maombi ya Dorcas? Bwana Yesu asifiwe. Walimuonyesha maombi ya Dorcas kwamba haya ni maombi ya Dorcas? Walimuonyesha nini? Kanzu. Kanzu. Kanzu ambazo Dorcas alikuwa akizitoa kama sadaka kwa watakatifu. Aliyatoa maisha yake kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu, akiamini kabisa kwamba Mungu katika maisha haya yeye atanilinda, atanitunza, atanipigania. Kwa hiyo huu muujiza ambao Dorcas alikutana nao ni kwa sababu ya imani. Nirudie tena hili kwamba Mungu hawezi akakutendea nje ya imani yako. Mungu anakutendea sawasawa na kuamini kwako. Kilichopelekea, kilichosababisha mpaka Dorcas afufuliwe ni imani yake kwa Mungu. Imani iliyompelekea ajae matendo mema, imani iliyompelekea atoe sadaka nyingi kwa Mungu. Hivyo vikapelekea Dorcas ainuliwe kutoka kwa wafu tena arudi duniani. Sasa hebu nenda kwenye maisha yako ya kila siku. Nilizungumza hapa hivi, ukiona mtu ana shida na mtu mwingine na hataki kuachilia ile shida yake, huyo ni mchanga wa kiroho, ni mchanga wa imani. Biblia inasema kwamba tusamehe kama vile Baba yetu anavyofanya nini? Anavyotusamehe. Lakini ukimwona mtu kabisa, hata kama na miaka mingi kanisani, lakini ana shida na mtu mwingine, hataki kusamehe, hataki kuachilia, ni mchanga wa imani. Kusamehe sio kupuuzia. Kusamehe ni kuachilia kutoka moyoni na kuruhusu maisha mengine yaendelee. Waliokuwa kiroho, hao ndio wanaoruhusu maisha yao yaendelee. Hawataki kukwama mahali, Ya kutokusamehe. Sasa uelewe, kama ndani ya moyo wako unashindwa kumchukulia fulani, maana yake imani yako haina nguvu ya kutafuna na kushinda hiyo changamoto unayoiona kwa mwenzio. Lakini mtu aliye na imani yenye nguvu anaelewa huyu ni mtu, ana madhaifu, ana mapungufu, ana kasoro. Katika hili moyoni mwangu mimi ninamsamehe, na kwa sababu ninamsamehe, ninaachilia, ninaruhusu maisha mengine yaendelee. Lakini kwa sababu ya ule udhaifu wa imani, watu wamejaa shuhuda mbaya. Yaani kuna mtu ukimwinua hapa anayajua mabaya ya kila mtu. Kuna mtu sahihi tu ukimwinua hapa anajua mabaya ya familia nzima, kwamba baba yuko hivi, mama yuko hivi, shangazi yuko hivi. Na anaelewa mabaya ya kila mtu. Okay, imani yako iko wapi? Kumwabudu kwako Mungu kuko wapi? Kwa sababu mimi najua kwamba tunapomwabudu Mungu, Mungu anatupa nguvu ya kuyageuza mabaya kuwa mema. Imani yako iko wapi itakayokusaidia kubadilisha mabaya kuwa mema? Iko wapi? Lakini angalia kujitoa kwa wengi. Biblia imesema ya kwamba tutavuna tusipozimia roho. Manake kuna muda wa mavuno, na Biblia inatuhimiza ya kwamba kama ni mwimbaji, endelea kuimba, maana kuna mavuno ya uimbaji wako. Kama ni mhubiri wa Injili, endelea kuhubiri, kuna thawabu ya kuhubiri Injili. Kama ni mtoaji, endelea kutoa, kuna thawabu ya utoaji. Sawa. Kwa nini wewe umeacha? Kwa nini umeacha kuimba? Kwa nini umeacha kuomba? Kwa nini umeacha kutoa? Kwa nini umeacha kumtafuta Mungu? Kwa nini umeacha? Ni kwa sababu ya udhaifu wa imani. Ukijiona umeacha tu kwa sababu yoyote ile, ni udhaifu wa imani. Kuna wale ambao mlikuwa mnawasaidia ndugu zenu, unajaribu kumsaidia lakini anakusema, unajaribu kumsaidia lakini wanakusema, unawasaidia bado wanakusema, unawasaidia bado wanakusema. Ukasema ya kazi gani? Bora niache. Na kweli umeacha. Mimi nakuuliza, nani awasaidie familia yako? Nani awasaidie? Unajikunja, unapiga magoti, unamwombea mke wako, unamwombea, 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 naomba Mungu abadilike, umbadilishe, muumbe, umfinyange kwa upya. Wiki mbili, unaamini amebadilika. Baada ya muda fulani unaona ni yule yule, tena imekuwa zaidi. Unasema huyu bora niache tu, bora niache. Usipomwombea mke wako, nani amwombee? Usipoombea mume wako, nani amwombee? Usiposaidia ndugu zako, nani awasaidie? Kwenye hii dunia haliko jambo ambalo unaweza ukalifanya usikutane na maneno. Biblia inasema ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuja, alikuwa hali wala hanywi kwenye nyumba ya mtu. Wakasema huyu jamaa ana pepo, sio bure. Akaja Yesu anakunywa na kula, wakasema huyu ni mlafi. Sio, nawaelewa wanadamu jinsi walivyo.
Mwenye imani hapotezi uelekeo wake. Haijalishi anasemwaje, haijalishi anatukanwa. Mwenye imani anasimamia jambo lile lile ambalo liko ndani ya moyo wake. Lugha nyingine ya imani ni kuwa na msimamo wa kusimamia lile ambalo Bwana amekupa. Kama Mungu amekubariki, lazima uwe baraka. Watu watasema huyu bwana anajipendekeza sana. Kwani haujawahi kusikia? Yaani kuna ndugu Mungu amembariki na nafasi, anawasaidia ndugu zake, anajaribu kuuliza, wewe una shida gani nikusaidie? Sema bwana, hapana, nisaidie tu hiki. Anamsaidia huyo huyo aliyesaidiwa, anaenda ng'ambo ya pili, anasema jamaa hela zimemjaa, hana mahali pa kuzipeleka. Sasa hivi anakupa tu hata kama hujamuuliza. Jana tu amekuja hapa ametema milioni 4, sijamuuliza, ametema milioni 4. Watakusema. Biblia inasema alipokuwa anakula walimsema, Yohana hali walimsema. Kwa hiyo usitarajie kwamba utafanya jambo ambalo halitakutana na maneno. Na yeye aliye na imani anaelewa ya kwamba nifanye watasema, nisifanye watasema. Anadumu kwenye lile lile. Ajabu sana kuona umeacha kwa sababu wamekusema. Oh, wamekusema. Wamekusema. Ajabu sana. Lazima uelewe watakusema tu. Yaani uwe na hela utasemwa. Uwe maskini utasemwa. Uwe mzima utasemwa. Uwe mgonjwa utasemwa. Uwe na sura mbaya utasemwa. Usije ukajifariji ukasema ningekuwa labda na sura fulani. Pia na penyewe mimi nakwambia utasemwa. Kwa nini? Kwa sababu wabaya na wazuri wanasemwa. Lakini jambo la kudumu ni hili ya kwamba lazima ufokasi kwenye lile ambalo Bwana amekuitia. Amekuitia kuimba, wewe endelea kuimba. Amekuitia kutoa, wewe endelea kutoa. Oh, nalijua neno moja ya kwamba watasema mchana, usiku watalala. Maisha yanaendelea. Acha wakuseme leo, acha wakuseme kesho, na watachoka. Wewe endelea. Mahali fulani waseme hiki ni kichwa ngumu. Na mimi ninachotaka nikwambie, Mungu anatafuta watu ambao wanaitwa kichwa ngumu. Wanakuita kielele, wewe ongeza kuwa kielele, ongeza kuwa kielele, ongeza kuwa kielele. Wanakuita kujipendekeza, wewe zidi kujipendekeza, kujipendekeza. Kadiri unavyozidi na ndivyo ambavyo naelekea mema ya kwako. Mungu anabarikiwa na wewe. Mungu anabarikiwa na wewe. Usiwaangalie wanadamu. Mahali pengine mwingine amekatishwa tamaa
Kwa sababu ya kukosa shukurani. Anajaribu kuangalia, jamani, yote haya niliyoyafanya, hakuna hata ndugu, hakuna hata mtu wa kuja kuniambia asante. Lifahamu jambo hili. Mtu kukushukuru ni jambo gumu kupita kawaida. Ni jambo gumu kwa sababu unajua akili za kibinadamu jinsi zilivyo. Yaani kuna mtu ukimsaidia
anaona ni wajibu wako wewe kumsaidia. Yaani anaona jukumu lako wewe kufanya nini? Kumsaidia. Kwa hiyo hata kukushukuru haina haja kwake. Asema huyu jamaa ametimiza jukumu lake. Tenda wema, nenda zako, usingoje shukurani. Kuna saa hata mke wako anaweza asikushukuru. Hata watoto ambao umewasomesha kwenye shule za gharama wanaweza wasikushukuru, bado watakukosoa. Hivi kweli baba, miongoni mwa shule zote akatuchagulia shule hii, akanichagulia shule hii. Tenda wema, usingoje shukurani. Ninachotamani tutoke nacho hapa, usikatishwe tamaa, usivunjwe moyo. Yaani hicho unachokifanya saa hii unaweza usione matokeo yake.
Wewe ni wakumlilia tu Mungu. Wanasemaga huyu naye kila ibada mpaka alie. Ongeza kulia. Ongeza kulia. Ongeza kulia. Lia kabisa. Yaani kama unaweza kulia kilugha, lia kilugha. Ongeza kabisa. Ongeza. Kwa nini? Kuna siku ambayo wewe utakuwa umekwama. Wako ambao watasema machozi ya huyu mwanamke yaongee sasa. Ndio saa ambayo frequency zinazosoma ni za machozi. Biblia inasema ya kwamba halipo chozi litakalopotea bure mbele za Bwana. Kila unapolia machozi yako yanatunzwa. Kila unapolia machozi yako yanatunzwa. Kila unapolia Bwana anakiangalia kilio cha kwako. Kwa hiyo wewe endelea. Kuna saa utanyamaza kama Dorcas alivyonyamaza. Biblia ikasema yale machozi ya Dorcas yakaongea wakati Dorcas amekufa, wakati wewe upo kitandani. Oh, ndio saa ambayo Bwana anasema mbingu na ziingie kazini. Huyo hataki kuwa kitandani, ainuke, ainuke, ainuke. Kwa nini? Kwa sababu machozi yako yanaongea mbele za Bwana. Mungu hawezi akakuacha hivyo hivyo. Hawezi. Kwa hiyo Dorcas akafufuka. Kilichofanya Dorcas afufuke, alikuwa amejaa matendo mema. Na nimekwambia matendo mema yanatendwa kwa imani. Mtu aliye na imani atenda matendo mema, hata angalia mazingira. Lakini alikuwa amejaa sadaka. Maana yake maisha yake aliyatoa kwa sadaka kwa Bwana, na akatoa sadaka vitu vingi vikafanya Dorcas ainuke kutoka kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamani mtu mmoja asimame kwenye hiyo nafasi, kwamba maisha yake ayatoe kwa Bwana. Aseme mimi nitaishi kwa ajili ya Bwana, nitajenga kwa ajili ya Bwana, nitatoa kwa Bwana, chochote kile nitakachokifanya ni kwa ajili ya Bwana. Maisha yangu yote, waseme wasemavyo, wanivunje moyo wavunjavyo, lakini kwa Bwana sitaondoshwa. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Lakini nikupe mfano wa pili. Mfano wa pili, natamani tuangalie imani ya Nuhu. Imani ya Nuhu. Kitabu cha Waebrania, kusomea mstari mmoja kutoka kwa Waebrania. Kitabu cha Waebrania sura ya 11. Waebrania 11 mstari wa 7. 11 mstari wa 7. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu kwa habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Natamani tuangalie imani ya Nuhu. Sasa tunagusa upande wa kujitoa kwa Bwana. Nuhu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8. Sura ile ya 8. Sura ile ya 8. Mstari wa 20 mpaka wa 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitailaani tena nchi baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mstari wa 22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na Wakati wa hari, wakati wa kaskasi na wakati wa